Ndugu mwandishi, CCM nikiitolea mfano ni sawasawa na ng'ombe. Ng'ombe kawaida ndo anatikisa mkia, hakuna mkia unatikisa ng'ombe. Kwa hiyo hao makada unayowasemea tunahesabu tu kama mkia kwenye ng'ombe, hawezi kutikisa ng'ombe. CCM iko imara. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Msalu, wengi wamezoea kuniita Mudi Msalu. Ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hai. Daktari Emmanuel Nchimbi, kila mmoja ana historia, hasa kwenye chama hichi wengi wanafahamu. Katika mtu ambaye aliwahi kushika nafasi kwenye chama hichi kwanza ya umoja wa vijana mwaka 95, ndio umoja wa vijana ambao ulikuwa na historia kubwa katika nchi hii wa Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya hapo Daktari Emmanuel Nchimbi amekuwa kwenye serikali, ameshika nafasi mbalimbali, ameteuliwa kwenye uwaziri mbalimbali, amefanya kazi nzuri. Lakini vile vile si wana CCM tunajivuna zaidi. Baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu, mambo mengi ndani ya chama ameyaboresha. Amekuwa mshauri mzuri wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hapa tunapozungumza leo tunajivunia chama hichi amekirudishia heshima na thamani ya wanachama. Watu wanakitamani Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio pale tulipotamani kwamba anatosha kuwa mgombea mwenza, kwa sababu yale mema aliyofanya ndani ya CCM atakwenda kumshauri tena rais katika serikali, maisha ya Watanzania yataboreka. Daktari kimaadili yuko vizuri. Nchimbi yuko vizuri kimaadili, ni mtu mwenye msimamo, huwezi kumyumbisha. Anachokiamini ili mradi aondoke kwenye utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, akiamini jambo lake analiamini na yuko tayari kuachia nafasi yake kuliko aendelee kupelekwa mahali ambapo yeye haamini. Na nyinyi ni mashahidi, mwaka 2017 alikuwa na msimamo wake na mpaka alipoteza nafasi zake nyingi na baadaye akateuliwa kuwa balozi. Lakini aliporudi alirudishiwa na chama sasa kinajivunia uwepo wake. Kwa hiyo upande wa maadili hatuna shaka kabisa, na upande wa uwezo Daktari Nchimbi ni mtu mwenye uwezo wa aina yake. Chama hichi ni chombo, kina watu. Kwa hiyo wengi wako sahihi, wako karibu, haijalishi. Lakini kinachoangalia wakati ukifika, tunaangalia ni nani sahihi. Sababu wapo wenye uwezo, wapo ambao wamefanya kazi nyingi, lakini kipindi hichi chama hichi kimemuona daktari ni wakati wake sahihi. Ndani ya chama kikubwa kama hichi, kila mmoja anaishi huko ana matarajio yake. Kuna mwingine alikuwa na matarajio awe yeye, sasa hajawa yeye. Kwa hiyo kama hana uvumilivu lazima atazungumza mambo ambayo hayakubaliki, lakini sisi tunafahamu kwamba hakuna kanuni, hakuna katiba, hakuna taratibu ya Chama cha Mapinduzi iliyovunjwa. Wana CCM wanachokubaliana wengi wanapewa. Kwa hiyo huyo mmoja ambaye alifikiri angekuwa yeye, kama amekosa basi, kama hana uvumilivu anaweza kusema anayosema, lakini chama hichi kiko imara na hakitoyumbishwa na mtu. Chama hichi hakiyumbishwi na nani?
Na mtu.
Na mtu, kwa sababu chama hichi ni taasisi, sio watu, na hakuna aliyo mkubwa zaidi ya CCM. CCM unakuwa maarufu ukiwa CCM, ukiwa nje ya CCM maarufu wako unaisha. Na nyinyi ni mashahidi, watu wengi makada wakubwa waliwahi kuondoka chama hichi, na walipoondoka umaarufu uliwaisha na baadaye wakarudi. Kwa hiyo namna hiyo hatuwakosi, kwa sababu kwenye chama kuna wengi. Kwa hiyo kila mmoja na matarajio yake, akikosa anaweza kusema analolitaka. Chama chetu kiko imara. Labda nikwambie ndugu mwandishi, CCM nikiitolea mfano ni sawasawa na ng'ombe. Ng'ombe kawaida ndo anatikisa mkia, hakuna mkia unatikisa ng'ombe. Kwa hiyo hao makada unayowasemea tunahesabu tu kama mkia kwenye ng'ombe, hawezi kutikisa ng'ombe. CCM iko imara. Hiyo mikia ambayo inategemea itatikisa ng'ombe watakaa sawa. Hakuna kitakachobadilika kwenye CCM. Kadri siku zinavyokwenda CCM inaendelea kuboreka. Tumekutana nanyi ili tuweze kuhabarisha umma juu ya ujio wa mgombea mwenza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu na katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, wakiwa katika mzunguko wao wa kawaida kabisa wa kutafuta kura za CCM. Katika wilaya yetu ya Hai tunatarajia kumpokea siku ya Jumamosi tarehe 13 akitokea mkoa wa Arusha. Tutampokea Kwa sisi chama tumeweka maandalizi ya kumpokea. Tutampokea kuanzia kwenye viwanja vya sokoni Geza Ulole na kisha tutakuja naye moja kwa moja mpaka eneo la mkutano ambalo litafanyika Snow View pale kwenye Double Road. Mwanzo tulikuwa na ratiba ya vituo vitatu. Tulitarajia aweze kusema nasi hapa Snow View kisha akazungumze na wananchi pale kwa Sadala, lakini kituo cha tatu kilikuwa ni kituo cha maili 6. Lakini baada ya mashauriano na wenzetu na wa mkoa pamoja na makao makuu, tumekubaliana sasa kituo kitakuwa ni kimoja, tutafanyia pale pale katika viwanja vya Snow View na muda ataingia saa 2:30 ndipo atakayehutubia wananchi wote wa wilaya Hai.